Ndugu zangu, natambua pamoja na yote mazuri tuliyoyasema, natambua kuna changamoto kadhaa zinazoikumba sekta hii, na kama yalivyoelezwa hapa na wizara, kuna changamoto kadhaa ambazo inabidi kama serikali tuzitupie macho. Changamoto ya kwanza ni upungufu wa umeme katika maeneo ya vijijini ambako minara inakwenda kujengwa. Minara inayokwenda kujengwa inahitaji nguvu ya umeme ili ifanye kazi. Na tunajua kwamba mnara mmoja, nimeuliza wizarani, wamesema mnara mmoja kwa mwezi unatumia 1,800,000 tukitumia majenereta. Lakini tukiswitch tukienda kwenye umeme huu tunaotumia wa gesi na maji, tutakwenda kutumia shilingi 400,000 tu kwa mwezi kwa mnara mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ya kwanza ambayo serikali tunapaswa kuitizama, hasa tunapotizama suala la umeme vijijini. Sasa kabla umeme vijijini kukamilika kama mradi kamili, nitatoa maelekezo hapo mbele REA wafanye nini. Lakini changamoto ya pili ni utaratibu wa taasisi mbalimbali katika utoaji wa vibali, urasimu katika utoaji wa vibali. Nilikuwa nazungumza na wizara wakaniambia ili mnara usimame unachukua hata miezi 6 kupata kibali kutoka TCAA, kutoka NEMC, sio kutoka wapi, halmashauri husika, mambo yani inakwenda hivyo. Sasa tutaitana na wale wote wanaohusika na mambo haya ya kutoa vibali. Vibali hivi vya minara iliyosainiwa leo visizidi zaidi ya mwezi mmoja, vibali vyote viwe vimetoka. Si zaidi ya mwezi mmoja kuanzia leo tarehe 13. 13 mwezi Juni nitamuuliza waziri, mmekwendaje, mmekwama wapi na nani kakwamisha? Kwa hiyo wale wenye makoti mazito hayainui mikono kwenye kutoa vibali, naomba makoti yavuliwe yawekwe kwenye kiti ili mikono iwe mepesi kutoa vibali kisheria kwa kufuata kanuni tulizojiwekea. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, jambo jingine ambalo linaleta malalamiko hasa kutoka kwa watu wa huduma, wanadai kwamba tozo wanazowekewa ni kubwa, hasa kwenye mamlaka za serikali pamoja na hifadhi mbalimbali, na kwamba tozo hizo sasa ndizo zinazofanya hata mabando yao kuwa ghali pia. Na tozo moja walioisema kwa uhakika, pamoja kwamba wanazilipa na hizo pesa ndo tunarudisha huduma, lakini tozo moja walioilalamikia kwa uhakika ni ile ambayo Mheshimiwa Spika ameizungumza, tozo ya kupitisha mkongo kwenye maeneo ya barabara, kwenye lile eneo linalowekwa kama akiba ya barabara. Kuna taasisi kadhaa wanatumia maeneo yale, tozo ziko chini, lakini mkongo ni $1,000 kupitisha kwenye maeneo yale. Sasa hiyo haiwi bure, inakwenda kuingia kwenye gharama za mabando za hawa watu wa simu, wanakwenda kutuongezea gharama. Sasa ili tushushe gharama na watu wetu wakatumie vizuri huduma hii kule vijijini, lazima serikali tuliangalie hili. Lakini nadhani niliwahi kunong'ona na nadhani tuliwahi kulizungumza serikalini, tukaona kuna haja ya kufanya hivyo. Kuna haja ya kufanya hivyo, na tozo hii iliwekwa miaka mingi nyuma pale ambapo tulidhani kupitisha mkongo ni jambo ambalo sio la lazima, ambalo halitawasaidia watu kule vijijini. Lakini sasa kwa sababu tumebaini kwamba kupitisha mkongo ni jambo la lazima na ni huduma vijijini, basi tuende tukaliangalie. Lakini swala jingine ni maeneo yetu ya kijiografia na kipato kidogo cha wakazi wa baadhi ya maeneo. Najua kuna maeneo kuna minara, lakini Uwezo wake ni mdogo, na leo tumeshuhudia mikataba inasainiwa kwenda kuongeza uwezo wa minara. Lakini kuna maeneo yako ndani kabisa huko ambako mjengaji wa mnara haendi huko kwa sababu hakuna biashara. Wakazi ni kidogo, kipato chao cha chini, kwa hiyo haendi huko. Niombe sana wanamtandao wa mashirika haya ya simu kuja na teknolojia ya gharama nafuu ambayo inaweza ikawafikia wale kule na wao wote wakawa wanatumia huduma za mtandao. Kwa sababu malengo haya ya maendeleo endelevu yanasema tusimuache mtu nyuma. Kwa hiyo kwenye sekta hii pia hakuna haja kuacha watu nyuma, mje na teknolojia ambayo itakwenda kuwaingiza na wao waweze kutumia mitandao. Lakini niseme maeneo hayo pia inatoa Watanzania ambao wanasaidia kwenye ujenzi wa taifa. Kati yetu tulioko hapa, wengine tumetoka maeneo hayo huko. Kwa hiyo tukipelekewa huduma huko, tutafanya vizuri zaidi na kuchangia maendeleo ya taifa. Aidha, nizidi kuzipongeza juhudi zinazofanyika za kupeleka mawasiliano ya internet kwenye maeneo ya wazi. Nilikuwa naongea na wizara na wakasema wanapeleka internet kwenye maeneo muhimu ambao watu wanaweza wakatumia huduma ile bure. Eneo la kwanza wamewapa huduma hiyo shirika letu la utangazaji Tanzania TBC. Wamewaongezea uwezo wa kutoa huduma zao katika maeneo mbalimbali nchini, lakini na kuwapa huduma.